It's about time now na kuenjoy kubwa kuliko toka pande za Bongo. Story ni kutoka kwa Ebitoke, anasema kwamba skendo zinampa pesa. Amelitaka Baraza la Sanaa Tanzania, anazungumzia BASATA, kudili na wasanii ambao wanavunja maadili na hawajui maana ya skendo ni kitu gani, sawa. Na amesema kwamba sasa hivi wengi hawajui usanii ni kitu gani, wanakurupuka tu kufanya vitu ambavyo vinavunja kabisa yale maadili ya umiko ya kisanaa Tanzania. Kwa hiyo inabidi BASATA wachukulie hatua kali. Kwa upande mwingine amesema kwamba skendo zilikuwa zikimpa pesa na zinaendelea kumpa pesa, na wale wote ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni wapenzi wake sijui na nini ambao alishakuwatambulisha, haikuwa kweli. Alikuwa anafanya vile kwa sababu ya kupata hela tu, miji hela. Amezungumza na E-News ya EastAfricaTV. Ebitoke.
Hivi kwa upande wa familia ikoje Ebitoke? Hatujawahi kufahamu kabisa kwamba ni mtu wa, yaani tunakuonaga tu kama unavyosema watu wanasema kashamba fulani, hatujuage yani Ebitoke ni mtu wa design gani? Familia, wazazi wako, watu wako wa karibu wanakuchukuliaje hiki unachokifanya, lakini pia wanafahamu unafanya nini?
Familia yangu inafahamu
Okay. Baba na mama wapo?
na mama tu, babangu hayupo.
Okay.
Lakini pia masuala ya familia siwezi kuiongelea sana na siwezi kuweka familia yangu kwa watu wakaiona. Ni kuna siku nilijaribu mdogo wangu kumweka public, lakini baadaye nilisema no, hii sio nzuri.
Okay.
Nikawa nimeacha kwa sababu nilivyomweka public ila akaunti yake watu wakawa wanakuja kwa kasi, wanaume nini, mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikasema huku sio nzuri, watu wanakuja na mshawishi, nikawa nimeacha. Kwa hiyo bora nionekane mimi na maskendo yangu na mavitu yangu, ila sio familia yangu.
Okay.
Yeah.
Hizi skendo kwa namna fulani lakini zina make Ebitoke anaishi mjini, eh?
Kuna wanaotengeneza skendo si wanaishi mjini?
Okay. Yaani kwa maana zinakuingizia mkwanja au tunafanya tu ili tuendelee kuwa maarufu?
Yeah, kwa wewe utafanyia kitu ambacho hakikuingizii mkwanja.
Okay.
Kwa sababu wewe ukionekana unaongelewa, maana yake watu wote attention ni kwako.
Okay.
Kila mtu atakutafuta, madili nini watakutafuta. Kwa hiyo itakupa kitu.
Okay. Sasa BASATA wanasema nyinyi ambao mnafanya hizi skendo mnapelekea kwamba sanaa, yani wabongo mnakosa tuzo mbalimbali, muziki unashindwa kufika mbali, bongo movie kwa sababu ya kiki. Wewe unasema kiki zinasababisha utafutwe na watu kwenye brand. Sasa unaliongeleaje hili ukiwa kama msanii? Kama BASATA wanataka hizi kiki ziishe, wafanye nini basi ili nyinyi wasanii muweze kung'ara na kutafutwa kwenye hizo brand?
Yaani ninachoweza kusema hizi skendo, unajua
Zinawasaidia.
kiupande mmoja, unajua wasanii wanapenda sana skendo, yani wanapenda sana kuongelewa.
Lakini zinawasaidia.
Zitasaidia kwa kuongelewa, kama ni skendo nzuri itamsaidia.
Okay.
Lakini kama ni skendo mbaya kama hizi za watu wengine tunazoziona sasa hivi, hizo zinaharibu.
Okay.
Ya, zinaharibu sana.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukategemea uwe na skendo kama hiyo alafu utegemee kampuni itakutafuta, na kwa vitu ambavyo vinaendelea, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Wewe mwenyewe utakuwa umejiwekea nini wigo, umenielewa? Kwa lakini kuna zile skendo nzuri, umenielewa?
Yaani kama wewe zile za kwako na mimba.
Simple, yani simple, yani simple na excited kwa watu, ambazo hazina madhara yote kwa jamii wala kwa BASATA wala kwa nini.
Okay. Okay.
Umenielewa? Lakini hawa wasanii wetu sasa hivi, yani hata sijui mimi mwenyewe sielewi, yani naona tu mara hiki mara hiki mara huyu.
Wamezidi vituko vyako.
Yani it's too much, yani it's too much.
Hivi nimesikia hapo tunatengeneza shape vinginevyo. Vipi kuhusu Misi?
Umisi. Umisi.
Uliishiaga wapi?
Mwenzangu.
Ulikushinda.
Kiukweli ulishinda. Sababu nilijiangalia kwenye kioo mara nyingi nikasema na ufupi huu mwenzangu, nitaenda kuwa misi gani? Haili zenyewe kuitembelea ni
Ulijiangalia kwenye nini?
kwenye kioo.
Vipi kuhusu sura? Sura uliikubali?
Kiukweli mimi na kasura fulani hivi. Kasura na.
Kumshawishi Timothy.
Wewe mbona umekalili Timothy, wewe unaenda kwa mama Shua kumwambia nini? Usije kaenda kumwambia kaniloga mwenzangu. Kumbe niko mbele ya kamera, subiri kidogo.
Hivi kumbe ile story ni kweli kwamba alishamalizaga waganga wote, mlisahau nguo pale wewe na mkali wenu.
Wapi? Mimi nani alogwe mimi? Mimi mkelewe babu, nitalogwaje?
Umisi ulimshinda Ebitoke.
Ya umisi ulinishinda kwa kweli. Sio fani yangu.
Okay.